Usiseme kwamba sema kwamba ni Muhammad, hapana. Katika Qur'ani wengi wameambiwa sema pale, na iko historia ya manabii wengi. Kwa hiyo mimi siwezi nikaweka maneno ambayo haijataja.
Toa mwenye malaika alimwambia sema hapa isipokuwa Muhammad. Toa. Hapo hujaelewa, hata tusome ya Kizungu itatusaidia.
Haya, tusome Kizungu.
Soma ya Kizungu hiyo haya tu.
Labda Muhammad alikuwa mzungu.
Soma. Maana unaweza poteza tafsiri lakini maneno ni yale yale.
Haya, twende. Labda itakusaidia.
Sema kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Haya.
Aisha, kumbe ni nani anaambia sema?
Haya, asante, nimesikia.
Kumbe ni Muhammad. Na mimi nilikuwa nakwambia ni nani unapinga?
Asante mwalimu. Subiri kidogo. Asante mwalimu, nimesikia ni Muhammad.
Kwa hiyo wewe ni Muhammad.
Haya, asante.
Sawa.
Swali
Swali nauliza hivi. Muhammad anasema ya kwamba hajui vile atakavyofanya siku ya Kiyama. Na ile ya kwanza 10:102 imesema anangoja pamoja nasi tunaongoja.
hapo, subiri, usubiri. Usichanganye aya mbili tofauti. Usichanganye aya mbili tofauti.
Sasa tena nikupeleke chuoni.
Tafsiri hii na ufasiri ile kivyake na ile mpaka uthibitishe. Kwa sababu kuna manabii wengi Mungu aliambia semeni, awaambie watu. Kwa hiyo
Hii kitabu ni nani alipewa hii kitabu?
hatuzungumzii kitabu nani amepewa.
Nani alikuja naye?
Muhammad
Kwa hivyo maneno yote yanayozungumzwa hapa yanazungumzwa na nani?
na Mungu
Na nani? Kupitia nani?
kupitia Jibril, kupitia Muhammad,
Kupitia nani mwingine? Kwa hivyo ni Muhammad anazungumza.
maneno yote
Kwa hivyo ni Muhammad aliyeleta wahai wanadamu, si ndio?
ampatie huyo.
Kwa hivyo ndio maana anasema ajui ile
Asubiri, asubiri kidogo, asubiri, subiri, subiri.
hapa kwa Zakaria hakuna mahali sema, hapa inaanza direct vizuri pale pale malaika aliposema.
Na mada sio jenga swali lako
Huyu anayesema anaambiwa sema ni Muhammad. Hiyo upinge ukatae ni hivyo hivyo. Muhammad anasema anangoja pamoja nasi tunaongoja. Sasa ndio mimi nasema, ndio nauliza, kama Muhammad anangoja siku ya Jehanamu pamoja nasi, mbona tumtegemee?
na subiri.
Mbona ni Muhammad hata ukasirike.
Ndio, sina tatizo, sina tatizo.
Ndio nataka twende kwa basi wote tukatayarishe sasa.
Wewe nenda kwa wewe zungumze adhabu iliyopita ama ile itakayokuja.
Yenye Muhammad anangoja ni gani?
Patie iliyopita, na hapo hakuna Muhammad.
Mfano wa ile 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 ndio Muhammad anangoja.
Angalia, subiri, hapo hakuna Muhammad.
Anayeambiwa sema nimekuona mara nyingi ni Muhammad, upasuke, anguke juu, anguke chini, wewe ni Muhammad.
Asubiri, patie huyo.
Kama ni mzima au kwa hadithi, mtu yoyote malaika Jibril alipokuja alikuwa anamwambia Muhammad nini?
Angalia mtume malaika
Ni nani malaika ambaye mwambia sema isipokuwa Muhammad?
wote
Toa andika ushahidi.
ampatie huyo mai.
Aseme malaika aseme tu sema.
Subiri, subiri. Kwa ufupi, wewe hauna ushahidi kama ni Muhammad. Wewe inachokusumbua
Ni pale kusema sasa, ona pinga bure na wewe hujui ni nani.
sipingi, kwa sababu
Mimi nakwambia ni Muhammad kwa maana Muhammad malaika ndiye alimwambia sema, maana hajui kusoma.
hapo kichwa yako pale ni mwanzo.
Alikuwa anamwambia kuu.
Nimekwambia kila habari iko na wakati wake, hii na wakati wake na hii na wakati wake. Thibitisha kwamba hii ni Muhammad, tumalize.
Anayeambiwa sema ni nani?
Ampatie huyo, isiyo jina. Alipokuja wakati wa Nabii Isa, alipojaribu kuuawa, Mungu aliokoa. Hakuna mahali Mungu humwadhibu nabii wowote, hamna katika dunia. Mungu aokoa manabii. Kwa hiyo wewe utuonyeshe. Qurani imekubali Yesu ni alama ya kiyama. Qurani haijasema Yesu ni mtume wa ulimwengu. Asante sana. Na alama ya kiyama ni nyingi tu, sio moja, ziko nyingi imetajwa katika Qurani. Sasa hizo alama utasema pia umetumwa kwa ulimwengu. Hiyo vitu zingine reason kama mtu ambaye umesoma, usi reason kama mtu ambaye bado. Hapa mada ilikuwa ni nani mtume kwa ulimwengu, haikuwa mada ni mamlaka. Mamlaka baadaye. Nani mtume kwa ulimwengu? Mpaka sasa hatujasikia, bi maana umepoteza dakika zako 10 bure. Kwa hiyo nakupa mwalimu dakika 10 naye vile vile akunyoroshe usikilize masomo, manake wewe uko na matatizo kidogo. Wewe unakuja na imani lakini kujieleza unashindwa. Sasa sababu unashindwa kujieleza, wacha tukuoneshe ufasaha manake nini. Ustadhi Samir, dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Weka hii kamera huku ndio irekodi vizuri na upelekee wachungaji. Anza na hiyo Qur'ani ameanza nayo. 43 60 na ngapi?
43:61.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Nimefikia mwalimu wangu nasema hivi.
Na kwa kweli
Sikiza pasta, mchungaji yule ambaye kwamba umetoa hiyo aya, na kwa kweli tulia, yeye nani?
yeye Nabii Isa, Nabii Isa
Na saa ile alikuja hapa akasema, ukitaka kupata uzima wa milele ni lazima uamini kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Kisha amejichanganya, ametoa andiko kwamba Yesu ni mtume. Sasa pasta, tukuelewe vipi? Je, tumuweke Yesu kwa mwana wa Mungu? Tena acha nikufundishe kitu kimoja. Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mtoto wa Mungu. 26:44 Mathayo. 20 ngapi unasoma?
26 64 mwalimu wangu.
22:64 Mathayo.
Ni 24 ama 22 mwalimu wangu?
22, 24, 22. Kisha kuhani mkuu akamuuliza, ujibu neno.
Hiyo ni 24,
24:62.
26 64.
Soma.
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu.
lakini kisha kuhani mkuu akasimama
Kisha kuhani mkuu akasimama anamuuliza Yesu, hata mimi na wewe pasa, wale ambao kwamba tumesikia kwamba kuna Yesu, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa mbele ya Yesu, wanamuuliza Yesu swali, wanamuulizaje?
akamwambia, ujibu neno,
Wewe Yesu hujibu neno.
wao wanakushuhudia nini?
Hawa watu wanakushuhudia kama vile sisi tunakuuliza wewe pasa, wewe kweli unamshuhudia Yesu nini? Endelea.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza. Kuhani akamwambia tena Yesu,
Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
wewe Yesu, mimi ninakuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa nani? Sasa pasta, sikiza hii swali Yesu anaulizwa tena. Wale ambao kwamba wanamuuliza Yesu si kwamba wanamwandikia barua, la, wanamuuliza Yesu ana kwa ana, wanamuuliza Yesu, je, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Yesu, je, ulikubali ama ulikataa? Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, wewe ndiye umesema kuhani mkuu.
wewe umesema,
Endelea.
lakini nawaambie,
Lakini mimi Yesu ninawaambieni ukweli, tangu sasa.
tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu,
Tulia sasa. Yesu anatupatia jibu, anasema tangu sasa mtamuona mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Na Yesu aliulizwa kama wewe ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kisha Yesu akajibu, wewe ni mtoto wa Adamu. Kwanza pasa hapo, kwanza Yesu hajakutetea kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kisha mimi nikashangaa, kuwa na mamlaka sio kwamba inakufanya eti wewe kuwa mtoto wa Mungu. Hata mimi niko na mamlaka kazini kwangu, namaanisha mimi mtoto wa Mungu? La. Tumuulize Yesu, wewe Yesu, wewe Mwenyezi Mungu alipokuleta, kwanza Yesu, tuambie kwa mdomo wako, ulitumwa duniani ama wapi ndio ulitumwa? 15:24 Mathayo
15:24 Mathayo.
inasemaje?
Akajibu akasema,
Yesu anajibu, anawafundisha, anasema mimi, Yesu anasema mimi sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema jamani, mimi baada ya Mwenyezi Mungu kunituma, hakunituma kwa ulimwengu mzima, la. Yesu anasema Mwenyezi Mungu amenituma tu kwa Waisraeli peke yao. Je, Yesu, baada ya wewe kutumwa kwa na Mwenyezi Mungu, je, ulituma wanafunzi wako wapi? Unacho mimi naandika tu ile ambayo nimesoma ndio nikudhihirishie. Matendo ya Mitume 11:19. Je, Yesu baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu, je, ulituma wale wanafunzi wote duniani? La. Yesu anasemaje? 11:27 Matendo ya Mitume 19.
11:19 Matendo.
Naam.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, walihubiri lile neno la kwa Wayahudi peke yao.
Endelea. Endelea. Naam. Naam. Unasikia, baada ya Yesu kutuma wanafunzi aliwaambia msiende mahali popote isipokuwa tu kwa Israeli. Wewe pasa na kuuliza kama wewe kweli ni mjanja, ukikuja hapa utuoneshe kwamba wapi andiko moja Mungu anasema nimetuma Yesu dunia nzima. Lakini sasa kisikia kidini wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani 7:158 Baharul Ulum, ingia huko.
Ewe Nabii Muhammad
Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wewe Mtume Muhammad, sema ewe Mtume Muhammad, Hakika nyinyi watu, hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ukitaka kujua mtume wako yule na kwamba ametumwa maadamu wewe ni mwanadamu, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena haya maneno si ya kwenda kando kando, la mtume anaambiwa sema, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Mbona pasta ukikuja hapo utoe andiko kama hiyo? Ama ulikuwa unajua tu? Alafu kitu kimoja, hawa mapasta ni wajanja, wacheni nisiwadanganye. Hawa mapasta wanajua kabisa 100% kwamba Yesu hajatumwa kwa dunia mzima 100%. Na wallahi ingepatikana andiko yoyote ndani ya Biblia mahali inasema Yesu ametumwa ulimwengu mzima, yani dunia mzima, mapasta wangekuwa wanatoa maandiko usiku na mchana. Alafu anajichanganya pasta kwa maandiko ile ambayo kwamba ametoa mwisho, alikuwa ametoa Qur'ani akasema kwamba mamlaka Yesu peke yake ndiye amepewa duniani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa mamlaka. Nani amekuambia ndugu yangu? Katika hii dunia tunaishi, pasta, na kuhusia pamoja na nafsi yangu, usipokiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho na ametumwa na Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mtume khatamal anbiya, wallahi hautafaidika katika hii dunia na siku ya Kiyama hautafaidika. 21:107 Quran al-Karim.
Nasi hatukukutuma,
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, hatukukutuma.
yani hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Naam, naam. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cheki maneno mazuri, hatukukuleta, hatukukutuma ila kwa sharti uwe rehma kwa walimwengu wote. Maadamu uko katika huu ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukatai, sisi hatukatai. Mapasta, naomba msikize, Muislamu wowote katika hii ardhi, kila mtu anakubali kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. 61:6 Qur'an al-Karim, soma kwanza hapo. Sisi wote tunakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hatukatai. Na ukisikia Muislamu wote anasema kwamba Yesu si mtume, ujue Muislamu si mkweli. Na sisi ndio tuko na historia ya Yesu zaidi yenu nyinyi. Hata leo nikiwauliza hapa historia ya Yesu, babu yake Yesu ni nani, hamwezi mkataja. Historia mnapata tu kwa Waislamu peke yake. Soma 61:6 Al-Quran Al-Karim.
Bismillahirrahmanirrahim. 61:6 Al-Karim. Nawakumbusha aliposema Nabii Isa
Angalia Mwenyezi Mungu anavyotukumbusha, anasema nakumbukeni aliposema nabii si mtoto wa Mungu. Kumbukeni aliposema Nabii Isa. Endelea.
bin Maryam kuambia Mayahudi,
Naam, kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Angalia Yesu anakiri, anasema jamani, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Endelea.
msadikishaye aliyokuwa kabla yangu
Mimi Yesu ninasadikisha aliyokuwa kabla yangu ya kwanza.
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Naam. Angalia sasa pasta, baada ya Yesu kukiri kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anakuja kukiri, anasema mimi nimetumwa kwa Waisraeli na lengo langu mimi nasema ukweli kwamba kuna mtume,
atakayejia nyuma yangu itakuwa Ahmad Muhammad.
jina lake huyo mtume au angalia Yesu mpaka anamtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona hukusema hapo? Yesu tunamkubali kama ni mtume wa Mungu, lakini katumwa wapi? Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Kama uko na andiko pasta, mahali Biblia nzima kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, mahali Mungu anakiri anasema, Yesu nimekutuma kwa dunia mzima. Nitajua nyinyi ndio mapasta, vidume mapasta. Karibu mwenyekiti.
Haya, shukran. Kwa hiyo nafikiri ashazungumza na imeeleweka. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili ambayo ni rebuttal, dakika 5 5, na ameelezea kama Muhammad mtume kwa ulimwengu, Yesu kwa Waisraeli bila shortcut. Tuletea mambo ya mamlaka, mamlaka hii, mtu akiwa kazini, watu wengi wana mamlaka kwa kazi.
Si watoto wa Mungu. Wengine wana mamlaka duniani, mamlaka mbalimbali, si watoto wa Mungu, si watoto wa Mungu, wale hajawafanya kwamba wametumwa kwa ulimwengu. Hapana. Tumia neno mamlaka vizuri, na nitarudi bado. Hiyo 788 siwaachii, lazima nikuje niwanyoroshe. Haya, na hapa dakika yenu.
18 tuulize Yesu, je, wewe unaweza kuwa msaidizi wa mwanadamu au mwanadamu anaweza kutegemea? Sawa mwalimu wangu.
Tupeleke kwake.
Kwa hivyo bila shaka tumegundua ya kwamba Yesu ndiye wa kutegemewa, maana atakuja kusimama siku ya Kiyama, na yeye ndio nabii wa uzima wa umma huu, hakuna nabii mwingine. Aya, Biblia 17:1 kitabu cha Yohana. Tuulize hii mamlaka yenye nazungumzia kwa Yesu si ya kazini, si ya kuajiriwa. Kwani akili iko wapi? Hii Yohana.
Ni mwalimu. Yohana 17 17:1.
Harakisha haraka. Teremka mpaka 3. Tuone hiyo mamlaka ni ya kazini kama hao wanavyodai ama ni ya wapi?
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye atukuzwe,
Maneno hayo aliyasema Yesu. Akainua macho yake wapi? Alafu akasema nini? Baba, mtukuze mwanao ili mwana wako naye atukuzwe.
akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Teremka. Kwa hivyo mamlaka yenye tunazungumzia hapo yenye alipewa ni ya juu ya wote wenye mwili, si ya duka.
wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima milele.
Ile wote aliyompa awape uzima. Hiyo ndio faida ya mamlaka aliyopewa Yesu. Kama wewe ni mwanadamu yeyote, lazima mtegemee Yesu.
Amen. Yeah.
Hiyo ndio mamlaka yenye tunazungumzia, si ya kusimamia hii mattress.
Wenye mwili.
Hii hata mimi naweza simamia, lakini ya wote wenye mwili ni Yesu ako naye.
Amena.
Sawa, mwalimu wangu akakuja akasema ya kwamba fungua Korani 47:12 47:12 akasema ya kwamba lazima tumtegemee nani?
Yes. Quran
Muhammad na tumfuate. Wacha tumchunguze Muhammad kama anaqualify kufuatwa. 47:12.
47:12,
Haraka haraka. 12.
47:12 yasema hivi: kwa hakika Mwenyezi Mungu atawaingiza walioamini na
17 47:19.
47:19, jua ya kwamba kuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naam. Jua ya kwamba hakuna anayeabudiwa ila teremka. Muhammad anasema nini?
Naomba makufiri kwa dhambi zako,
Naomba omba maghfira kwa dhambi zako.
kwa dhambi zako na dhambi.
Kwa hiyo Muhammad ako na nini? Fungua Yesu tumuulize kama ako na dhambi. Hatuwezi kupata mtu mwenye ako na dhambi. Waraka wa kwanza Yohana 2:1 teremka mpaka 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Muhammad aqualify kuwa mtume wa watu wote. Kitu ya kwanza ako na dhambi. Kitu ya kwanza hana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Soma wa Yohana 2:3, tuulize Yesu hali yako vipi?
waraka wa kwanza,
Wewe naye uko na dhambi?
waraka wa Yohana 2:3.
Kama mkikataa hiyo jana mwingi na si ati tawaonea, ni maandiko. Na Korani ikisema ya kwamba Isa ni alama ya kiyama, usifikirie ati ni alama kama ni alama ya hizi za maduka. Hapana, ni kiyama kimefika, mjiandae mtafute Yesu. Soma
Yohana wa kwanza
2 teremka
2:2 2:3 2:1.
2:1 teremka.
Watoto wangu, ndio kweli, watoto wangu nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye patanisho kwa dhambi zetu,
Watoto wangu nawaandikia ya kwamba mkitenda dhambi, alafu Yesu ndio mwombezi wa, alafu naye ndiye Yesu ndio mpatanishi kwa wanadamu wote wanaotenda dhambi, sawa?
wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote wote wote.
Bali za ulimwengu wao hujavunja hiyo. Yesu ametumwa asamehe wanadamu ulimwengu wote, sawa?
Yeah.
Akakuja akasema ya kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yake, lakini nimejua ya kwamba hajajua Biblia.
Yes. Hajasoma poa.
Fungua Yohana 10:16, Yohana 10:16, Yohana Injili.
Saidia yeye, saidia yeye.
Na ile ilisema ya kwamba Yesu anaambia wale wa Israeli ya kwamba sikutuma ili kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea.
Yes.
Lakini baadaye Biblia isome nusu nusu. Endelea. Baadaye kwa chapter nyingine anasema na kuna kondoo wengine.
Ninao.
Hao kondoo wengine ni nani?
Hiyo ni nini? Yohana ngapi?
Teremka, teremka. Yohana 10:16 haraka.
Yohana 10:16. Yasomwa hivi: na kondoo wengine ninao,
Kondoo wa kwanza ni wa nyumba ya Israeli. Alafu hao wengine ni akina nani?
wa Israeli,
Kuja tuambie hapa.
ambao si wa zizi hili.
Ambao Si hao ambao si wazizi akina nani?
Na hao nao imenipasa kuwaleta
Hao nao imepasa kuwaleta wote, wanafaa wakuje kwa zizi, yaani waamini Yesu, wasikie sauti ya Yesu.
Waislamu na si na mimi, na sauti yangu wataisikia.
Aya, dakika moja, fungua Marko 16:15.
Marko 16:15.
Yesu alitoa amri injili ihubiriwe dunia kote. Wewe ukikataa injili yake ni jikoni,
Haya. 16:15 yasomwa hivi:
na sio kupiga pilau, ni kuchemshwa.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe
Enendeni ulimwenguni mote wahubiri injili ya nani? Anayeamini injili ya Yesu atafanya nini? Teremka.
abatizwe, aaminie na kubatizwa
Anayeamini na azamishwe ndani ya maji atafanya nini?
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini ataenda jikoni. Kwa hiyo mjipange mapema. Nashukuru kwa hizi dakika chache. Naam.
Haya, zima, ushamaliza, zima nini yako,
Asante sana.